Tumbo inaanza kuuma. Simama, simama, usiogope, simama. Yaani nimemuita amesogea madhabahuni, maumivu yanaanza. Huo uvimbe unaondoka.
Amina.
Acha umie hivyo hivyo. Ndio. Utajikunja tu mpaka utoke. Umekuja tumbo limevimba hapa. Roho wa Mungu anaambia limevimba, kuna uchawi kwenye hilo tumbo. Limefunga mpaka mayai ya uzazi. Hilo tumbo linanywea hapa sasa hivi. Kuna watu kwa mitaani huko ana uvimbe, tafuta chombo, leta kile pale, pesa. Changamkeni. Utatoa tu. Lakini unasema mtu jirani yangu anaumwa, jirani yangu ana uvimbe, jirani yangu. Ukisema waleteni wenye mauvimbe tunamaanisha. Sasa mtu hujaomba, mapepo yanalipuka yenyewe. Nataka tumbo linywee. Huo uchawi leo mnautoa. Huo uchawi leo unatoka. Tunamwombea huyo mtu. Tunaomba kwa jina la Yesu. Tunatamka kwa mamlaka ya kinabii, kila uchawi ulioleta uvimbe kwenye tumbo lake, tunaamuru vitoke sasa hivi. Vitoke sasa hivi. Vitoke sasa hivi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ewe uchawi. Ewe uchawi. Ewe uchawi. Ewe uchawi. Chomoka. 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 Endelea kukaa nyumbani. Mtu tumbo linavimba tu, linavimba. Na huyo jini anaondoka sasa hivi. Hebu mke wangu shika amani.
Nimenywea,
Imefanyaje?
nimekuja na uvimbe.
Ulikuwa wapi wa uvimbe?
Nilikuwa hapo chini ya kitovu.
Chini ya kitovu. Ulienda hospitali?
Nilienda mimi hata nilipoenda Jumatatu akaniambia kwamba niende nikarudi na ndugu yangu
Kwa ajili ya nini?
ili waje wanipime.
Tumbo lilikuwa limevimbaje? Tuelezee.
Limejaa kama vile na ujauzito.
Lilikuwa limejaa kama na ujauzito. Sasa hivi ukijishika
Nikijishika zinanywea.
uliposogea kwa madhabahu ulijisikiaje?
Nilikuwa nasikia kutetemeka.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Wa kupewa sifa, wa kuabudiwa, utukufu, heshima, mwenye nguvu na hebu naomba mtu aliyekuja naye, njoo mwanangu, njoo binti yangu. Tumbo lako liliona kesi yake alikuelezea. Usiogope wadada. Eh? Vipi? Bado ipo kama ilivyokuja. Limenywea. Naomba ya maji. Kaka. Bwana Yesu, ninabadilisha haya maji. Nataka huo uvimbe wote chini ya mlango wa kizazi, kwenye mlango wa kizazi umwachie. Hana uvimbe kwenye kizazi huyu mtu. Akinywa ya maji yakalete moto kwenye mwili wake wote. Na ninatamka baada ya kunywa haya maji, mtakuta kwa ajili ya kumtabiria anachokitaka azae, maana hajazaa kwa muda mrefu. Maji haya yakafungue mirija ya uzazi na yakakaushe hilo tumbo kwa jina la Yesu. Fungua ya maji, kunywa kwa mara 7, alafu nenda chooni kajiangalie vizuri tumbo lako. Sawa? Kunywa mara 7. Fungua, kunywa mara 7. Mpaka nyuma yake. Kunywa moja, meza. Meza mengi mengi, hiyo moja, meza mengi mengi. Moja, meza. Ehe. Jitahidi. Mbili, meza. Meza, eh. Jitahidi tena, tatu, meza. Unajisikiaje? Nne, meza. Tano, ehe, meza. Sita, meza, ya meza. Meza ya mwisho. Yes. Ehe. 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 Itamnyonga. Maji atamnyonga. Maji weka chini, weka chini.
Mwachini, mwachini, mwachini,
Unasikia? Nini? Amwachie. Anaenda hospitali.
sai wala siolewe.
Amekuja kwa nabii, atazaa na ataolewa kwa jina la Yesu. Wache chini, wache nyoka atabaye. Mama msikilize vizuri. Ewe nyoka, anza kuachia kizazi. Sasa hivi upesi. Upesi. Kama kuna mwanamke hapa ana shida ya kizazi, shikilia tumbo lako. Hata huu moto utembea na kwako pia. Wakati tunaomba, shikilia tumbo lako. Kama unataka mtoto na ushike mimba, shikilia. Ninaukausha huo uvimbe. Ninakausha shida kwenye mji wa uzazi. Ninakausha kila tatizo. Paka nywele bila operation. Kaenda hospitali kaambiwa abidi afanye operation aje na ndugu yake. Yesu anamponya bila hata mia. Haleluya. Hebu mpige Yesu hapo makofi leo. Ukawe huru kwa utukufu wa Yesu. Amen. Mwinue.
Nyoka mwanangu. Hebu twende naye chooni akaangalie. Sikia tumbo limevimba hapa. Nenda ukamwangalie, nenda. Unaogopa?